Ushirika. Mwambie jirani tunazungumzia juu ya faida za ushirika. Haleluya. Haleluya. Faida za ushirika. Amen. Muulize jirani, huwa unaendanga ushirika wewe? Amen. Wangapi wanataka wajue faida za ushirika? Mikono chini. Wangapi hawataki? Wanajua tayari. Wangapi wamechanganyikiwa wajua ama wasijue? Imagine ya kukosi mkono hapo mtamu. Angalia tu na mkono kameenda hivi. Haleluya. Ushirika kulingana na kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 25. Anasema, do not neglect to meet together as is the habit of some, but encouraging one another, and all more as you see the day drawing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiache kukutanika. Mungu ndiye alipeana sheria. Amen. Kukutana kwetu si kutaka kwetu, tunakutana maana ni sheria. Mwambie mwenzako hii ni sheria. Na mnajua kile kilimfanya baba yetu Adamu na Hawa kukataliwa kwa sababu walikataa kutii, wakakataliwa, si ndio? Si ndio? Hawakutenda kosa ingine, waliambiwa msikule ule mtunda, sawa sawa. Mungu akaenda akija washa source. Wakaambiwa out ni nje, na pakaweka malaika ambao huwa malaika bado leo analinda aparudi tena. Uasi wowote unafanya mtu kufukuzwa katika ahadi zake. Mwambie jirani, unaweza kukosa ahadi zako kwa sababu hautii. Mungu amekuahidi kukubariki, ameahidi kukupanua, ameahidi uishi sana, ameahidi usiwahi kuwa mgonjwa, ameahidi chochote unachoshika kwa mkono wako kifanikiwe, lakini kwa sababu ya kutokutii unaondoka, unaenda kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema kwamba tusiache kukutanika, basi njia ya pekee tunapaswa kufanya ni kutii na kwenda katika maushirika. Mwambie mwenzako lazima tuende kwa ushirika kama tunamtii Mungu. Mwambie jirani, mwambie wewe kama unamtii Mungu nenda ushirika. Na ushirika wetu ni Jumanne na Jumatano. Jumanne na Jumatano. Yes, Tuesdays and Wednesdays. Usikose ushirika, mwambie jirani usikose ushirika kama unamtii Mungu wewe. Ukiona akuongelesha ujue huyu ni yule ambaye haendangi. Wewe mwambie tu ushirika tusikose, maana asienda ushirika ni muasi wa Mungu. Amen. Ya pili, wakati tunapokwenda katika ushirika, kitabu cha Waebrania 13 na mstari wa 17, tunaongeza nafasi ya wachungaji kutulea na kutusaidia. Haleluya. Kwa mfano, uko mgonjwa, unapoenda ushirika, mchungaji atakuombea. Kwa mfano, umevunjikiwa, ukienda ushirika, mchungaji atakushauri, atakutia moyo. Wakati tunapoenda kwa ushirika ni sawa na wakati wale kondoo wako mbele ya mchungaji wao. Kama kuna mmoja ana kidonda na mchungaji yuko pale, ni kazi yake kufunga hicho kidonda. Amen. Haleluya. Kama kuna mmoja amejifungua, kazi ya mchungaji kuchukua ule mtoto bwana kondoo ambebe. Kama kuna mmoja ambaye anaweza kuwa na matatizo fulani, labda ana uvimbe fulani, ni kazi ya mchungaji kuchukua nafasi ya kusaidia yule kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Waebrania 13:17 inasema kwamba watii viongozi wenu na kujinyenyekeza kwao, maana wao wanaangalia nafsi zenu kama watu watakaotoa hesabu mbele za Mungu. Ndipo mkiwafanya hivyo watawaongoza kwa furaha. Amen. Na sio kwa kuhuzunika, maana wakihuzunika hamna faida kwenu. Mchungaji akukasirikia utang'ang'ana. Ukiona kondoo anamsumbua mchungaji wake, ana shida huyo. Kwa mfano wa ng'ombe mmoja alikuwa amenunuliwa na mchungaji mkubwa mzuri sana, lakini ng'ombe alikuwa mang'aa, alikuwa anataka kumuua mchungaji, anataka kumkanyagia chini amuue. What happened? Wakati kulipotokezea nafasi ya kunataka na ng'ombe wa kuchinjwa, huyo ndio alikuwa namba moja kutolewa. Mwambie mwenzako chunga usitolewe sasa. Amen. Ndio alikuwa chukueni huyu. Si utupe, chukueni huyu huyu. Kwani? Wewe msitaki kujua mengi. Chukueni huyu.
Anasema alidungwa kisu cha hapa kikatokezea hapa, alafu yule aliyemshika alikuwa anatikiza hiyo kisu ndio huyo ng'ombe aache kutupa mateke. Akasema ule mtu, maana ni mtoto wangu. Anasema huyo mtoto wako ni mnyama sana, lakini alikutana na ng'ombe mnyama na akamshinda. Nimeogopa mtoto wako. Yaani kisu kimedungwa hapa kwa kichwa ya ng'ombe mpaka hapa. Akamwambia tuko hivyo sisi. Kazi yetu ni kudunga. Mwambie mwenzako uasi wako utakuumiza. Haleluya. Wakati wowote unapoenda katika ushirika, unamfanya mchungaji wako kukulinda. Amen. Si ndio wachungaji? Wakati mtu anakuja kwao kila saa kwa ushirika, si unasikia vizuri? Na kama ni mtu anataka aongoze wimbo fulani, tuongoze wimbo. Na ajabu kesho ndio hiyo, kesho kutwa, maana ndiye anapatikana. Lakini unakuta kwamba kuna watu hawaji, akija hata watu wanaomba na kushukuru Mungu ni kama mwanampotevu. Si unasumbua wewe? Hey, mwambie mwenzako si unasumbua. Hello. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Ezekieli 3:17 anasema, mwanadamu, nimekufanya wewe kuwa bawabu katika nyumba ya Israeli. Wakati ukisikia sauti kutoka kwenye kinywa changu na ukawapasha onyo, mtu yeyote akisikia onyo lako na akabadilika kutoka katika uovu wake, basi wewe utakuwa umeokoa nafsi yako. Mchungaji anapokuona ni wa kukusaidia, huenda kuna mambo unafanya si mazuri. Amina. Saa zingine kuna mambo tunafanya sisi kondoo kondoo mtaa, tunafanyia iko poa, lakini ni hatari. Ukifika kwa mchungaji, maana Mungu ameinua wachungaji, atakuonya. Hatatumia kifua, atakwambia ndugu, hii kitu si poa. Amen. Haleluya. Atakwambia, lakini kama hamuonani atajua. Si utaendelea tu kupotea. Mwisho atasikia fulani wako amerudi nyuma, fulani wako ako shimo la tewa, fulani wako amejinyonga. Na angekuja kwa mchungaji angesaidiwa akaishi. Tikisa mtu mwambie, mbona hutaki kwenda ushirika na nilisali moja tu? Mwambie mwenzako nilisali moja. Yaani kwa siku saba. Siku saba, si kila saa. Siku saba lisali moja huwezi toa kwa nini? Na ukiwa mgonjwa unakaa wiki nzima kitandani. Kuza jirani mwambie ni nini mbaya na wewe jamani? Wataka uwe mgonjwa siku zote? Si uende ushirika. Amen. Twende wapi? Ushirika. Mama Iba. Toka kazini mbio kama mtu anavyokimbia kosi. Haleluya. Isaya 62:6 anasema, juu ya kuta zako ya Yerusalemu nimewainua wabawabu, na siku mchana na usiku watapiga makelele wala hawatanyamaza. Nawe unayechunga watu wa Mungu usinyamaze wala usimwache Mungu kupumzika mpaka, haleluya, lina tafsiri kizungu, mpaka Yerusalemu ipate sifa zake na utukufu wake juu ya dunia nzima. Amen. Hiyo ni kazi ya mchungaji. Hanyamazi mpaka aone ile shida uliyo nayo imeisha. Mchungaji mzuri akijua una shida halali. Wengine mnaonanga saa 6 usiku nimewatumia SMS. Inamaanisha sijalala, niko macho. Niko macho. Ni mpaka nipige nduru usiku, nipige nduru mchana mpaka nione mawapenzi mambo yako yameenda nywee. Nisipoyaona nitakuandikia, nitakuombea, nitalia, nitajiangusha mbele za Mungu, nitakataa usingizi, nitajinyima, ili niwe mgonjwa upone kuliko niwe na afya ukiwa mganga. Lakini lazima nikuone, lazima mkuje tuwaone. Si utikize mwenzako mwambie imagine lisali moja na unajinyima maombi ya pastor. Maana kama sikuoni nitakuombeaje? Niliwapatia mfano. Niliwapatia mfano siku ile nyingine ya kwamba kwetu sisi Wakamba, especially jamii yetu ni waganga, lakini ameua mganga wa mwisho Mungu juzi. Sasa kila asubuhi tukiamka tunapewa chai na maziwa na tumbako na unga. Tunaenda mahali watu tunaenda. Baba maana ni head of the family ndio hutoa hiyo, inaitwa libation. Anaenda anachukua maji. Anawaita majina, hiyo miungu ina majina ya wale mababu wa zamani wa zamani walikufa, anawaita. Kwa mfano anaitwa Mutinda, Mutinda na fulani na fulani na mke wako. Tumeamka vizuri, mmetulinda usiku, sasa kunyweni haya maji. Anamwaga polepole, amwangi mwa ya. Kama mtu ananyonya tu, nywa, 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 inaisha. Haya, anachukua Maziwa anawamwagia akiwaambia mkunywe, mubariki matiti ya mama zetu. Anachukua unga na hiki kikapu, watu wangu wasiumwe na tumbo. Halafu anachukua tumbako, alafu amalizi yote, anabakisha kidogo. Ile maji kidogo amebakisha anamwaga huko. Wa! Anasema na nyinyi ambao hamupendi kukuja kwa kuwa, chukueni huko. Kuna maombi mengine watu tunamwaga kando kwa wale hawaji ushirika. Mwambie jirani, sijui yako ni hapa ama ni ile huko kando. Wale hawaji ushirika. Maana sasa kama sasa Bwana na wale siwajui Bwana wakumbuke. Kweli si ni wengi. Hapo gusa jirani mwambie pastor kweli anakujua. Na kuna watu ambao lazima tumwage tumbako kando maana hatuwajui. Na wote ni maspirits. Lakini wale wanapokea nyingi ni wale wanajulikana kwa maombi, si ndio? Hao ndio, oh Bwana, mkumbuke dada Eva. Bwana, nataka 2019 tufanye harusi ya ngamia katika jina. Lakini sasa sikukumbuki kwa sababu kuja ushirika nitakuombea harusi ya nini? Nasema na wale wengine tufanye siku nyingine. Sasa siku Bwana. Gusa jirani mwambie utakosa maombi kwa sababu ya kukosa ushirika wako. Tuende ushirika kwa sababu hatutalala. Mchungaji wako hawezi kulala. Hata akiwa shuleni anaandika up down, up down, up down. Anakumbuka mama fulani anaumwa na jino, anaomba kimoyo. Si ni kweli? Akienda akitembea anasema Mungu nikute muujiza ule nilimwambia amepona. Anatamani asikie umempigia pasta, jino limepona, atasikia raha, maana hiyo ndio maombi yake. Lakini sasa wao mwana tumbo ati ndio halo pasta, hata namba ilifutwa. Naomba tumbo sana, kaza maombi, kaza maombi, kukaza, kukaza, kukaza. Halo? Mpaka anakuuliza, nikumbushe wewe ni nani? Si ni Wanjiku. Wanjiku yupi? Yule ya kutoka Mpeketoni. Ai, sikukumbuki lakini pona tu ile ya kumwaga huko kando. Mwambie jirani ile ya kumwaga huko kando. Hiyo ndio tunawaombea. Na si kwamba tunawachukia, hatuoni ushirika. Mimi nikipita huko naona huyu na huyu na huyu, hao hawakosekani. Saa zingine sikupati wewe, ati sijui umeenda kwenu. Maombi yako wanamwaga huko kando nisipokuona. Amen. Gusa jirani mwambie yako inaonekana. Hapa kuna watu siwaombei haki. Nawaambieni huko. Maana siwaoni. Naona Jumapili wanatokezea kama nini? Submarine kutokezea, mnaona ndio ile meli ya kivita ikipotelea hapo miezi 3 ndio niona juu ya hapo. Muulize submarine unaendanga wapi? Muulize jirani, submarine huwa unaendanga wapi katikati? Lisali moja huwezi tokezea ukasema ndio nimeombewa. Hata kama hutakuja ukaja, nimekuja kuwasalimia Bwana siwe amen. Ah, kumbe yuko naye, nitakuombea maana nitakukumbuka. Lakini ukuje hata hiyo dakika 2 wewe. Bwana asifiwe sana. Unafanya wachungaji wanaombea kwa mtu mmoja mpaka maombi imekajaa kweli kweli. Tumeomba tumemalizia, tunaombea watoto wake wamalizia, tunaombea wajukuu. Sasa tuko level ya 10, watoto wa level ya 10. Wewe hujaombea hata level ya kwanza. Si kwamba hatukupendi. Ah, hata by the way endeleeni kuleta sadaka. Lakini ukweli ni kwamba siwaombei kwa sababu siwakumbuki. Sisema amina. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, we experience deep community love. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:42 inasema kwamba wote walijitoa kwa mafundisho ya mitume na ushirika, kwa kuvunja mkate pamoja na kuomba pamoja. Wakati tuko pamoja tutafaidiana. Sema amina. Uko kwangu tumekutana, alafu kando kaniambia pasi hata hatuna unga leo. Si wanda nina unga nitakusaidia. Kama hauna unapewa na nani? Mwambie mwenzako huko huko. Na wale wakupao ndio watu wako. Unavunja kanisa, ushirika na msaada wa kanisa kwa sababu hupatikani ushirika. Na uji siku nzima, it's only 30 40 minutes you are done, you go home. Lakini ukuwa umekuja alafu na matatizo fulani. Na za mwisho nikasema na nimeona Karo na hiki kiatu nyekundu muda mrefu. Yamkini huu mshahara ni kama wameanza kuuchelewesha. Nikakuletea ya blue kesho. Ushirika unajengwa ama ujengwi? Si unajengwa. Mama Penzi anashona nguo. Haja aone una kiraka mbili na tatu. Si manguo anaweza mrushia. Sema amina. Gusa jirani mwambie usikuje nikupe chochote. Nina simu tatu na sijui nimpe nani simu. Sasa ukuje ushirika nitajuaje? Si uguze mwenzako mwambie nataka screen touch ya bure. Anza kwenda kwa ushirika. Maana kuna watu tumepata masimu ya wazungu, tumepata ya nini? Sisi ni watu Watoto wengi mzee tunaleteangwa vitu. Sasa tumeweka mpaka simu zimefika hivi, lakini ukienda ushirika nakuta ni mapenzi na ana yake. Sasa itamrudika simu wapi? Simu kuja ushirika mpate kitu. Ama mnasemaje watu wa Mungu? Mnasemaje watu wa Mungu? Hallelujah. It increases the communal love. Tunapokutana sote tunasikia vizuri, tunashuhudiana tu, watoto wako wanaendeleaje, watoto maana huwa kuna nafasi ka ushuhuda, si ndio? Sasa ni kipindi cha kwanza, mama mapenzi anapenda hiyo sana. Karo ndio hana maana na hapendi hiyo kabisa. Lakini mama mapenzi bila hata heri msiimbe. Ushuhuda. Msinyamaze. Aliye na mwana anatuma maandiko toke twingi. Aliye na mwana na ushuhuda. Ni kama asiye na mwana hana ushuhuda hata yeye. Mwambie jirani, tukutane tutoe ushuhuda. Kuna mtu ameangukiwa na kitu poa, anasema mzungu ameenda kwa ameniachia nyumba ya bure. Hata mimi nasema haki, mwaka ujao mimi naachiwa na mzungu na sina, lakini najua mzungu atakuja mwenda wazimu wazimu aniachie nyumba hata mimi. Si nimeokoka kama yeye. Sasa tunapokutana tunatiana moyo. Amen. Si ndio kanisa? Msipokuja sina wa kunitia moyo, ni yule yule mama mapenzi na roho ya shetani inaniambia huyu naye angalia hata aogi. Sasa nimeacha kuona uzuri wake, naona kuoga. Tukiwa wengi hatutakuwa tukiona upungufu. Maana leo huyu amekuja na kitambaa ya yellow na mimi nakuja na ya green. Hey, mwingine anatembea kisikonyo sikonyo hivi. Yaani unasahau kuangalia upungufu ule. Maana tuko wengi. Sasa ni kale kamoja ni yule mama yeye. Na mama Eva naye ni kibongo. Ninataka kama mtu kembamba ni yule huyo. Eh, mazikwembe kibao. Sasa situkuje wengi mama Juliana, hata mimi nikuone huko niseme haya ya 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 ya. Bwana Yesu atukuzwe, mama Juliana amekuja. Bwana asifiwe sana. Tukuje ushirika ama tusikuje? Muulize jirani tutakwenda ama hatuendi? Kwa jina la Yesu tutaenda ama hatuendi? Namba 4, we guard against misinterpreting and misapplying the scriptures. Wakati tunapoenda katika ushirika tunalinda maandiko kutokuharibiwa. Unajua kwamba tukuwa wengi ni si rahisi pasta kutudanganya. Si ni kweli? Lakini ukiwa peke yako, si wale wahubiri wanaombea ombea watu huwa wanaendanga peke yao. Hawaiti watu wengi ati kanisa kama hili. Nikawe njoo. Wengine ngojeni hapo nje. Mbona nakuita kando? Ndio akageuze maandiko. Amen. Sasa tukitaka maandiko yakapate kuwa poa, twende kwa wingi. Amen. Ndipo mchungaji akikosea mwingine anasema, "Hey pastor, hapo umesema." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mmoja alikuja hapa akahubiri akasema Lazaro alikuwa ni mjinga mkubwa sana. Tajiri ndio alikuwa mwerevu. Ile kitabu cha Luka 16:19. Maskini tajiri, maskini Lazaro na tajiri. Mnakumbuka eh? Sasa Lazaro asemekana alikuwa anakula chini ya meza makombo, si ndio? Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu yule tajiri alikuwa anavaa vizuri, anakula vizuri, anaishi vizuri. Sasa anasema huyu ndugu anahubiri hapa. Na waambieni, Bwana asifiwe. Hata walisema amen hiyo siku, acha kujifanya. Mama Mapenzi alisema amen. Hata kama wengine sikumbuki tulikuwa na wewe. Alikuwa anaitwa Olembo. Maana tumetoka mbali na wewe mama Mapenzi. Tulidanganywa na wewe hapa hapa. Bwana asifiwe. Mbona unataka kusema? Nakutaka mwajua. Hata Jenny alikuwepo. Naweza kuwahesabia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tajiri alikuwa mtu wa maana sana. Mungu anapenda matajiri sana. Lazaro alikuwa ni mjinga sana. Geukia jirani mwambie watakatifu za zingine ni wajinga sana. Alafu anaambia watakatifu wajinga sana. Mimi nimezubaa tu nasema ala, kwani hii maandiko inapelekwaje? Sasa anajitetea. Sema huyu Lazaro alikuwa ameokoka. Lakini haiandiki kwamba tajiri alimnyima chakula. Yeye alikuwa anaketi ile ya kuamka ndio anaokota. Kwa nini hakuamka siku moja akaketi chini akapikiwa? Sababu washirika wengi ni wajinga. Alafu akatoa mfano akasema alienda Hilton na mtu mwingine akaambiwa ninaenda kuwanunulia lunch. Alipofika akakuta sahani moja ya chips ni shilingi 800 na yeye alikuwa ako mwane hana ndururu. Akamwambia mimi nitakunywa kahawa, maana alikuwa anataka hizo zingine zinabaki apewe.
Anasema alipokunywa akaona wale wengine wakala chips. Jamaa alilipa akamwambia Bwana wabariki, akamwambia na balance, akamwambia ya nini? Balance ya nini? Hii si pesa, ilikuwa ni chakula. Sasa anasema watu wengi ni wajinga hiyo. Hata kwa Diana ulisema amen, huwezi kataa. Tulikuwa na wewe hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akamwambia jamaa na pembe ya mbuzi. Ati akasema mimi natumianga chupa ndio upako ubaki. Amekuja na mbuzi, alafu analipa ngiri moja moja. Na hao jamaa wakatoa na wanipi hata ndururu. Si unaona vile mambo inageuka. Sasa mimi nikamfuata, 26,000 hiyo siku alipewa na jamaa bwana. Na hao jamaa alipe hata ngiri 6, nilienda nyumbani na 100 yangu. Shauri zenu pia. Lakini angaa mnakuja ushirika. Sasa mimi nikamfuata, tulienda Mombasa naye. Tukirudi nikamwambia, lakini prophet, nafikiri hapo ulikosea. Akaniambia wapi mzee? Nikamwambia wewe ulisema Lazaro alikuwa na tajiri ni mwerevu. Unaelewaje hapo? Akacheka akasema, wewe nawe ilikuwa ni kuomba pesa. Guza jirani mwambie mlikuwa muomba pesa. Wakati mko wengi si rahisi kudanganya. Lakini ukiwa peke yako huwezi kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana atukuzwe. Wakati mko wengi mtaokoa maandiko. Wakati uko peke yako lazima kitaumana. Hallelujah. Praise God. We increase, number 5, we increase spiritual potential and capacity in others. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:11 hadi 12. Anasema, therefore encourage one another and build one another, just as you are doing. Praise God. Hallelujah. Wakati watu wako pamoja wanainuana kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Maana tukiwa pamoja ndio utakuta huyu mtu ni mgonjwa, na kwa sababu una roho wa uombezi na uchui, huyu pastor anaweza kusema piga magoti muombee huyu, akipona si utajua una kipawa. Lakini sasa kama haukuja utajuaje una kipawa? Hallelujah. Utakuja useme Bwana amenionyesha mgeni anakuja leo pastor. Mgeni akija si unajua wewe una nabii. Si ndio? Si unaona hapo una nabii? Kwa sababu tunakutana tunasaidiana kufufua vipawa vya Roho Mtakatifu katikati yetu. Sasa kama uko peke yako utajuaje? Amen. Utajuaje? Tutajenganaje? Ukiniombea nitaenda nikiambia watu nilikuwa naumwa. Siku moja mke wangu kule kazini wanafanya kazi, mama fulani akasema mimi sina amani, mtoto wangu ameumwa na jino siku 3 limevimba na sasa si haliwezi kung'olewa na anatusumbua hatulali. Mke wangu akamwambia hiyo nayo ni kitu cha kukusumbua. Nenda kesho utaleta ushuhuda, hilo jino litajing'oa lenyewe. Yule dada akasema amen. Asubuhi wakiamka kitandani jino lilikuwa limejing'oa. Sasa si alienda akitangaza mke wangu ni miracle worker. Na hata mimi ninawatangazia kama una jino, mengine sijui vizuri, lakini jino sana sana. Guza jirani mwambie kama una shida ya jino, kuna mtu ambaye anang'oa kwa neno. Si ni kwa sababu mlikuwa na ushirika. Vile mmekuja si nimewatangazia. Sasa kuna mengine kesho tutatangaziwa. Haleluya. Sema amina. Pia labda kama ulikuwa unaumwa na jino usiende nyumbani, muone mama nga na haitishi hata ndururu. Ukipeleka tiwi hakuombei, anakudunga sindano. Hapa ni bure. Mkimuona mke wangu Pastor Bena ni free of charge. Na hata hakugusi ati unaogopa kuanguka. Anasema hii ni kitu ili ning'oke, unaona ilianguka tena. Sema amen. Sema haleluya. Tukikutana tunajengana watu wa Mungu, hakuna mtu hana kipawa. Lakini sasa ibilisi anataka utengwe huku na wewe atengwe huku, ndio usijue wewe ni wa nini. You see the Bible says katika kitabu cha Wakorintho kwamba sisi ni mwili mmoja, ni viungo vya mwili mmoja. Hebu fikiria kama macho iko huko upande wa Ukunda na miguu imeenda upande wa mlima, tutajuaje lipi na lipi si lipi? Mguu utaona na nini? Si mguu utakuta umeingia kule matimboni, kwa sababu umeacha macho Ukunda. Wewe ni mwili wa Yesu, mimi ni mwili wa Yesu. Ni lazima tuwe pamoja. Mwambie mwenzako wewe ni kiungo changu, acha kuniacha. Unadanganywa na pesa, na pesa utazikwa ziache. Na mnajua wadanganywa na watu na ndio watakuwekelea jiwe la mwisho ukienda motoni.
Waambie kwendeni zenu, siji kwenu, naenda kwa Yesu ambao ataniokoa na moto wa milele. Twende ushirika. Mwambie jirani twende ushirika. Haleluya. Twende kwenye ushirika, tutapata baraka. Tutaendelea kuona siku nyingine tukipata nafasi kama tutapata, kwa sababu Mungu ni mwema. Lakini nataka tukapata kufika pale mahali na nimwalike baba. Tukiweka mikono yetu pamoja tumwalike baba. Mungu atabariki. Tuweke mikono pamoja tunapomwalika baba, ndipo aendelee